Alikuwa kiniambia kuhusu Bwana Abdu, tuko watoto wao wako shule na nini. Tumekaa barazani kwa babangu, hapa nyuma ndio chumba chake babangu cholala. Akaniambia, Mohamed, hii baraza hii hapa, kila jioni Abdu alikuwa anatoka Uyui, gari yake alikuwa anapaki pale mbele hapa kuna mfereji kaa hapa, na tukizungumza mengi sana, huwa hata uhuru hujapatikana, mengi sana, nini anaona kitakuja, nini fikira zake na nini, sema mengi mengi tukizungumza hapa. Na nakumbuka kitu kimoja akaniambia, Mohamed, mimi nasikitika sana kuwa leo imeandikwa historia ya tano, Abdul Sykes hajatajwa. Na akaenda ndani akaletea kitabu cha Abubakar Olotu. Babangu si msomaji, hakuwa msomaji. Yeye library yake nyingi ilikuwa ina music ya jazz. Mimi nilikuwa mkubwa nyumbani, library niliweka mimi ya vitabu. Yeye alikuwa na library kubwa sana ya music. Akaniambia, unakiona kitabu hiki? Ndio nakiona kitabu cha Abubakar nani, Abubakar Olotu kaandika. Ni sawa sawa yale yaliyokuwa katika kitabu cha Abubakar Olotu ndio sawa sawa yalikuwa kwenye kitabu cha Kivukoni. Historia ya 5 54 77 kilichokuwa na jopo la wasoma Kivukoni. Sasa kuanzia pale tena Abdu huwezi kumuona tena katika siasa za Tanganyika. Ndio kusema kuwa uhuru nao ulikuja na changamoto nyingi. Hata Ali ukawa tena, lakini Ali yeye zaidi baada ya uhuru sasa ikawa yeye biashara. Anafanya kazi Comax, lakini alikuwa na ofisi mtaa wa Agre, mwisho Lindi, mwisho mwisho kabisa, karibu na International Hotel. Hapo sisi tulikuwa tunakaa nyumba moja jirani na International Hotel, na nyuma ya International Hotel ndio ilipokuwepo ofisi ya Bwana Ali. Juu ilikuwa na apartment, chini kulikuwa na ofisi. Mimi nikaenda pale, na ndio kwa mara yangu ya kwanza mimi naona AC, air condition, na kwa mara yangu ya kwanza nimeona reel to reel zile deck tape recorder zile. Maana alikuwa yeye yupo katika mambo ya advertising, alikuwa wana yeye na Peter Colmo. Hiki ni kisa kingine, itabidi unipe siku nyingine kuhadithia. Kwa hiyo sasa ikawa hii huko kwenye biashara zaidi, na Bwana Ali alianza kutajirika kipindi kile. Mwenyewe anasema, nikanambia mimi mtu alifanya kwa milionea, anasema ni Peter Colmo, na nenda wewe kamuulize atakwambia. Na nilikwenda kuzungumza na Peter Colmo. Unajua nimeandika kitabu cha Bwana Ali vile vile. Kwa hiyo na yeye mle kaeleza changamoto zilizotokea baada ya uhuru, lakini haya si mambo ambayo ningependa mimi tuyazungumze leo.
Kwa hiyo unataka kunieleza kwenye jeshi la magereza alikaa kwa muda gani?
Hakukaa muda mrefu. Hakukaa muda mrefu. Na moja sababu yake ni kuwa hakupenda ile kusimamia watu kunyongwa. Ikimpa shida sana ile. Ikimpa shida sana.
Baada ya kifo chake alifariki lini na alizikwa wapi pengine?
Kazikwa pale makaburi ya Kisutu alipofariki tarehe 12 mwezi Oktoba kama huu mwaka wa 68, na alipata maziko makubwa sana. Labda kwa mtu wa Mungu, watu wengi wakimpenda.
Siku ya kesho ni miaka 50 baada ya kifo cha Abdu.
Na
Pengine tuna vitu gani vya kujifunza na vya kukumbuka kutoka kwa Abdu?
ngoja nikupe kisa kimoja. Mwaka wa 70 ile Mwalimu Nyerere anakuja kufungua viwanda vidogo vidogo gerezani. Siku zile Mwalimu Nyerere alikuwa anakwenda na motorcade, mbele kulikuwa na askari wa mapikipiki yale. Basi ile motorcade yake imeingia mtaa wa Uhuru mpaka mtaa Sikukuu, inakata kushoto sasa inakwenda gerezani. Barabara ya kwanza ni mtaa wa Kipata, ambaye kama utakwenda kushoto chini ndio nyumba ya kina Ali Sykes, hiyo ya zamani, ambao Mwalimu Nyerere alikwenda kupeleka habari za kuwa Waingereza wamekataa kusajili chama chetu. Hata kama angetoka nje angesimama pale, ile nyumba angeweza kuiona ile pale. Kwenye kona kulia, nyumba ya mzee Clement Mtamila ambaye yeye Clement Mtamila ndio walitolewa kwa nguvu kwenye uongozi wa taa na kina Abdu na Hamza Mwapachu. Na pale ndio Mwalimu alipopewa barua ile wachague mawili, siasa au TANU au walimu. Aliipeleka pale, na mwenyekiti wa TANU wakati ule alikuwa Clement Mtamila. Siku zile hizi nafasi za juu hazikuwa moja, kuwa wewe chairman ndo mwenyekiti. Ilikuwa kuna president na kuna mwenyekiti. President alikuwa Mwalimu Nyerere 55 baada kutoka UNO, na mwenyekiti wa TANU alikuwa Mzee Clement Mtamila. Kwa vyovyote vile Mwalimu alikuwa sasa anarejea katika mitaa ambayo yeye zamani na Abdu wakitembea kwa miguu, na kama angegeuka nyuma hivi kwenye gari yake ile, angeiona nyumba ambayo alikuwa anakaa pale mara Abdu. Siku hizo wanapigania uhuru. Sasa mtaa unafuatia, zamani ukiitwa Kick Street, sasa ni mtaa wa Lindi. Mwalimu akiwa kwenye gari wake angetizama vile, angeiona nyumba nyingine ya kina Said, nyumba aliyokuwa akikaa mama yake. Zamani huyu mama alikuwa na nyumba nyingine mtaa wa New Street, pale palipojengwa jengo la nani la ushirika, na walipotaka kuvunja zile nyumba pale, wengine wote waliandikiwa barua tu na wizara, lakini Bi Mluguru mamake Abdu, Mwalimu mwenyewe alimwandikia barua ya kumuomba kwa mama, naomba nyumba serikali tuchukue, tunataka kujenga jengo kubwa katika maendeleo ya uhuru. Na yule mama alikubali na akapewa compensation, fidia. Walipotoka pale yule mama sasa akaja nyumba yao nyingine. Hapa Dar es Salaam kuna sasa walikuwa kama na nyumba saba hivi. Akaja kwenye nyumba yake nyingine Mtwaleni. Kama Mwalimu angekitizama hivi, angeona nyumba hiyo zote Mwalimu akiingia na kutoka na Abdu. Sasa anaangalia na bila shaka kwa kutizama ile nyumba ipo, uso wake sawa sawa na Bi Mluguru mamake Abdu, kasimama na watu wengine wanangojea Mwalimu apite wampungie. Basi kilifanyika kitu hakijapata kufanyika. Nyerere akamwambia dereva, simamisha gari. Motokedi nzima akasimama, mapikipiki, watu salama washaruka katika magari yao wale. Kimetokea nini? Ijatokea katika msafara wa rais kasimama. Dakika mbili washapiga nani tepe pale. Washazunguka wale, ingie mtu pale, umkaribie Nyerere pale. Mwalimu anawapa nguo wale, anakwenda kwa Bi Mluguru, wanamkiana pale, mama shikamoo, na nini, habari za siku na nini na nini. Watu wapiga mshangao. Huyu mama alijitanda kanga huyu kasimama hapa, nani huyu? Mpaka Nyerere atoka kwenye gari anakwenda kumwamkia kiasi na kumpa heshima kama hii.
Ilikuwa kati ya mwaka gani?
Kwa mazungumzo pale dakika mbili tatu, mwalimu akagari akaondoka kwenye gari, motokaa ikaondoka.
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka 70. Mimi sikushuhudia hii. Hii kashuhudia rafiki yangu marehemu Said, akaitwa Sinbadi Bomo. Nyumba yao ilikuwa mtaa Livingstone na Kipata, na baba yake mzee Bomu ndio rika moja na marehemu Abdu. Nyumba zao zilikuwa jirani. Ndio aliniambia mwana, akasema sisi mtaa mzima sisi tulikuwa tukila chakula kwenye jamvi. Akasema ukienda kwa mzee class pale utakuta kina Abdu wako juu ya meza wanakula chakula kwenye uone zile hali zetu kutokotoka huko damu.
Turejee kwenye swali langu la msingi sasa. Tunajifunza nini miaka 50 baada ya kifo cha Abdu na vitu gani vya kukumbuka kutoka kwake?
Ndio maana nikakuletea hii uone yale mapenzi yaliyokuwepo baina ya watu waliopigania uhuru. Na hali ilivyobadilika sasa kuwa haya mapenzi yamepotea, hayapo leo. Mwalimu Nyerere anaingia kwenye madrasa ya Sheikh Hassan bin Amir hapa, kaongozana na Abdu, kaongozana na Dosa Azizi, wanapanga mikakati vipi watamzingira Mwingereza wamtoe. Haya ndio kujifundisha kitu gani kimefanya haya mambo yameondoka. Na kuambia kwa uhuru umekuja na changamoto nyingi. Mimi maswala haya nisingeweza kujibu mimi, labda ungekwenda kwa watu wengine, wanahistoria wengine chuo kikuu pale.
Kitu gani kimetokea kuwa mapenzi yale leo hayapo? Kumekuwa na uoga na kutokuaminiana. Naomba niishie hapa.
Asante, nakushukuru. Pengine umezungumzia huu upendo, mahusiano ya karibu waliokuwa nayo au watangulizi wetu.
Philip, tushamaliza interview, tumezungumza karibu saa nzima, sio?
Ndio.
Dakika ngapi tumezungumza?